Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakutana kutana kwa zote kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Kusah pamoja na Ruby. Kuna washikaji bana, kuna mwamba mmoja hapa mjitokeza kwenye comment, alienda ku comment kwenye page ya Instagram ya kwake Kusah, na akawa anamuuliza kuhusiana na kile kitu ambacho mwanadada Ruby aliweza kuzungumza kwamba alikuwa anamroga, alikuwa anafanya juu chini aweze kumloga, mara anampeleka kwa waganga, anampeleka si wapi, umeona. Kwa hiyo huyu akamkuja kuuliza kwamba kile kitu ambacho mwanadada Ruby alikuwa akikizungumza kwamba wewe ni mchawi, je, kina ukweli wowote? Ulikuwa unamroga, je, ni ukweli au dada alikuwa anatafuta pakufia? Yeye bana alikuja kumwambia kwamba Ruby anasema hulei mtoto wako, halafu ulikuwa unampeleka kwa mganga ili umchune kweli kaka? Je, anayozungumza alikuwa ni ya kweli au ni uongo? Na kwamba ulikuwa unampeleka kwa mganga kwa sababu alisema kwamba yule mwamba alikuwa hana mishe, alikuwa hana mishe yoyote na Ruby ndo alikuwa anamlisha. Kwa hiyo alikuwa anampeleka kwa mganga ili aweze kumpumba, yani kumfanya awe zuzu fulani hivi ili awe anakula pesa yake. Sasa Kusah akamwambia kwamba ni mchune nini sasa jamani, ngozi au ulikuwa taka? Anasema kwamba nilikuwa na mchuna ngozi au nini, kwa sababu hana cha kuchunwa, hana chochote, maana kama ni pesa hana. Juma Lokole akaja kusema kwamba jamani, mimi nawapenda sana wapiga shoti. Wasema kitako cha Ruby kama mfuniko wa shimo la choo. Wasema kwamba Ruby sura kama andazi la morning. Jamani, kwa hiyo tulale au tusubirie jibu lingine linatoka kwa mwanadada Ruby, maana mimi vita ya hivi huwa naipenda sana. Tatizo linakuja, mwanaume kasha move, alafu pia ni bonge la handsome boy. Mwanamke akimwangalia mwanaume kamove na maisha yake, basi lazima moyo wake umuume. Ruby kinachomuuma ni kuachana na Kusah, halafu mwanaume bado anampenda. Wasema tatizo alinaongea sana, mwanaume kimya, haya mambo mwachie Lulu Michael. Wasema kwamba hii kapo hata kwa macho ya kawaida unaona kabisa asingetoboa. Hapa kuna mmoja alianzisha shamba la miwa karibu na shule. Kwa hiyo ni kifupi ni kwamba asingeweza kupata mafanikio yoyote. Ruby sasa hivi ange date na Baba Levo balance, ili aweze kubalance mzani wake. Lakini kwa sababu anataka pesa, anataka umaarufu, acha pambane. Ila hawa wanapendana, mbona kila moja bado anamwongelea mwenzake? Hawa watu watakuwa bado wanatakana. Au Juma wewe unasemaje? Juma anaulizwa wewe unasemaje? Bado hawa watu inaonekana wanapendana, kwa hiyo ndio maana kuongeleana hakuishi. Au wewe Juma unaonaje hili swala? Kama hakimu wa Instagram. Mimi ndio huwa sipendi wanaume weupe wana midomo kama Kalungu yeye. Kalungu yeye ana mdomo mrefu. Wasema wanapenda sana hawa kuongelewa, wapumbavu tu, hawana chochote cha maana. Sio Ruby, sio Kusah, wote akili ni moja. Wasema hii imeenda, kikubwa ni bando tu jamani. Nachosubiri mimi ni mwanadada Ruby kujibu pia hizi shutuma. Wasema kwamba Ruby akiamka patachimbika kweli kweli. Wasema kwamba ngozi yenyewe sasa jamani, Ruby hana hata hiyo ngozi. Majibu yao sasa utacheka uzimie. Ruby sasa hivi yuko Juma, Ruby size yako Juma, okay? Nenda kamchukule mwanamke ukazaga mwane naye, maana wewe ndio unapenda vimbaumbau kama kina Ruby. Bana mimi na rala zangu siku usiku umeshaingia, siwezi kuendelea kusubiria Ruby ajibu wakati hata sioni dalili za kujibu hapa. Wasema kwamba Juma kama Juma unapenda kuchonganisha, wewe unafanya hivyo ili baadaye Ruby akiona amjibu, wewe ni mchawi. Wasema bongo raha sana kwa kweli, hawa mapenzi yanawasumbua wote. Inaonekana Ruby bado anampenda Kusah na Kusah bado anampenda Ruby. Ukipata mwanamke mwenye umbo dogo kama Ruby, dawa ni kumpiga mzagamuo wa kutosha. Huwezi kuona hizi kelele kwenye mitandao. Shida ukimpiga mashine so kwamba kama vile unamgusagusa jamani, wale watoto wanakuwa ni wagumu kweli kweli kuridhika. Wasema wanaume wa siku hizi wanaloga sana kwa kweli. Hata mimi namuunga mkono mwanadada Ruby, alichokiongea ni cha ukweli kabisa, wala si uongo. Janume mzima linajibu shombo kwa mama mtoto wake. Aisee, kwa kweli wanaume wanazidi kuisha katika nchi hii. Na alafu mwanaume mzima kabisa unaanza kushadadia mambo ya kipuzi kama haya. Hii imeenda, kikubwa ni bando tu jamani. Bado hawajasema mpaka waseme. Ila mashabiki wengi huwa tuna wazimu ama ni uchokozi tu jamani. Mnapenda sana kuchochea ugomvi.
Wasema kwa Ruby na Kusah kama ingekuwa ni move ingeitwa could this be love? Wasema kwamba ngozi yenyewe jamani hana, kwa hiyo angechuna nini kwa mfano? Mnasema kwamba alikuwa anamchuna nini kwa mfano? Wanaosema maisha sio magumu kwa sasa, hao wanaishi kwao, maisha ni magumu sana kwa kweli. Hii utasema amepigwa ngumi bila kutarajia ngumi ya jicho. Jamani, wanafiki mnakuchonganisha, mnataka kuchonganisha, mnapenda sana maugomvi yenu ya kipuzi, sipendi mimi kwa kweli. Wanasema kwamba nasemaje? This time naona kama vile watu wameshaamua sasa kuonyeshana unyama unyamani. Wanasema kwamba yote ni mema, yote ni mema. Pambaneni na hali zenu, mtajua hamjui. Wanasema kwamba Ruby naona sasa hivi ameamua sasa kutuonyesha ubora. Ameamua kuonyesha ubora. Anasemaje? Watajua hawajui. Kwa hiyo Ruby alikuwa anawangiwa au Ruby ndo alikuwa anawanga? Mimi sijaelewa kwamba Ruby ndo alikuwa anawanga au alikuwa anawangiwa. Sijaelewa kabisa nini ni nini, kwamba ni Ruby ndo alikuwa anawanga au alikuwa anawangiwa. Kwa mambo ni hatari kweli kweli. Sasa kwamba jamani, mimi napenda sana vita kama hii isikate jamani. Juma Lokole, tunaomba vita hii iendelee mpaka kesho kutwa. Wanasema kwamba Kusah sio lazima kila ujinga uweze kujibu. Vitu vingine kukinyamaza tu unaviacha vinapita. Ukifanya hivyo unaonekana ni dhaifu sana. Unaonekana ni dhaifu, alafu pia unakuwa kama vile dada fulani ambaye huja move, mwanaume fulani ambaye huja move, unateseka na maisha ya watu. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini sitapata nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na pata zote sisi tutapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibase kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Enjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunakusogezea ewe mwanafamilia wa Together Online. See you once you see me again kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.